Moja, wa kwanza, wa pili na wa tatu, na hapo ndipo injili itakapotokea. Nadhani kila mtu ako pale, James chapter 4 verse 1 to verse 3. Nataka kusoma neno la Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Inasema hivi: mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatokana wapi? Hiyo ni swali wanauliza. Hutokana katika tamaa zenu mbaya ambazo hupingana daima ndani yenu. Mnatamani vitu na kwa vile hamupati, muko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamuvipati, hivyo mnagombana na kupingana. Hamupati kile mnachoomba, hamupati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Mnaomba ili mupate kutosheleza tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni swali liliulizwa na majibu yakapeanwa pale kwa andiko. Swali la kwanza likaulizwa, mapigano na ugomvi wote kati yenu vyatokana wapi? Na jibu likajibu pale ya kwamba hutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupingana ndani yenu. Swali lilikuwa magombano na ugomvi kati yenu vinatokana wapi? Sasa swali ni hili, aliyekuwa akizungumza alikuwa anaambia nani? Lazima tujue yule mtu alikuwa akiambiwa haya maneno. Na huyo aliyekuwa anayazungumza alikuwa ameshayaona yakitendeka, ndio maana akasema mapingano na ugomvi katikati yenu vinatokana na nini kinachosababisha vita? Na akasema ni kwa sababu ya tamaa zenu mbaya. Mnaomba lakini nia zenu ni mbaya. Sasa alikuwa anaambia nani? Alikuwa akizungumza na watu wa dunia ambao hawajamwamini Yesu. Na tena alikuwa akizungumzia watu walio kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anazungumzia watu wawili, ambapo nataka tuelewane vizuri. Huyu mwandishi Yakobo alizungumzia watu wawili. Wa kwanza alizungumzia watu wa dunia, watu ambao hawajapokea Yesu, hawajakubali Yesu kuwa kiongozi wa maisha yao. Na wa pili ni wale wameshamkubali Yesu kuwa kiongozi wa maisha yao, na wote utawashughulikia, lakini haswa wale waliompokea Yesu. Tuelewane vizuri, haswa wale waliompokea Yesu, kwa ajili tuko ndani ya hapa ya hekalu, na wale ambao tunazungumzia wengi wako upande wa Yesu. Na hapo ndipo tutazungumzia mjadala wetu wa siku ya leo, ya kwamba magombano sasa ya Yakobo aliyoyaona, aliyaona ndani ya watu walioamini. Ugomvi aliyouona ulikuwa ndani ya watu waliompokea Yesu. Ndiye akauliza vyatokana na nini? Na akawaambia ni kwa sababu ya tamaa zenu mbaya. Tamaa italeta mabishano, tamaa italeta ugomvi. Ndio maana shetani ndiye alikuwa mtu wa kwanza wa tamaa, na kile alichoanza kutamani akuwe Mungu, atoe Mungu kwa kiti cha enzi aabudiwe, alifururishwa kutoka mbinguni akatupwa chini, alitolewa juu na akateremshwa chini, mwisho wa dunia. Wapendwa, tamaa itakupeleka mahali ingine hatari. Shetani ndio mtu wa kwanza aliyeteremshwa, na huo ugomvi alioanza ilikuwa ni kwa sababu ya kutaka kuchukua nafasi ya Mungu ambaye haiwezekani. Hai. Hata serikali za dunia haziwezi. Hakuna mfalme yeyote ama yeyote duniani anaweza kuchukua nafasi ya Mungu, haiwezekani. Hata ukuwa mhubiri, mtu uliookoka, uhubiri watu waokoke, watu wapone, watu wafunguliwe.
Maisha yao. Hauwezi kuchukua nafasi ya Mungu. Lakini Yakobo akayaona magombano na ugomvi ndani ya kanisa, na kweli vitu hivi viko siku ya leo kwa watu walioamini Yesu, na haswa wale wanaojifanya kwamba ni viongozi haswa. Kwa sababu gani? Nitakwambia katika neno. Ukiangalia wakati wa mitume, watu wa mitume wenyewe viongozi walianza kusema nataka nifuate Paulo, mwingine nataka nifuate Kefa, mwingine nataka nifuate Yakobo, mwingine nitafuata Apolo. Lakini wakaambiwa neno moja, Apolo unayefuata, Yakobo unayefuata, huyu Petro unayemfuata anatoka kwa Yesu. Fuata Yesu.
Amen.
Wachana Yakobo anaweza anguka leo bwana.
Yes.
Ndio maana injili tunayohubiri, hazijawahi hubiri injili na hazitawahi hubiri injili watu wafuate pastor, watu wafuate Yesu.
Amen.
Pastor anaweza kuwa leo kwa Yesu, kesho akaondoka na akaoa bibi mwingine na akawacha hekalu na akaenda kufanya usherati.
Amen. Yes.
Waliokuwa wamemfuata wataangamia.
Yes.
Injili za kufuata mabishop na mapasta na wazee wa kanisa ziliisha.
Amen.
Tufuate Yesu. Wao watu wakianguka, Yesu utaendelea kumwabudu.
Amen.
Hata mimi ambao nahubiri injili hiyo usinifuate. Fuata Yesu ambao nakwambia, nikifuata Yesu utaendelea.
Amen.
Lakini injili za siku ya leo nyingi ni za kufuata watu.
Mm-hmm.
Hiyo injili siwezi ihubiri. Hata nishikwe, hata nifanyiwe nini, siwezi kuhubiri injili kama hiyo.
Amen.
Sasa Yakobo akaona kulikuwa na shida kwa watu waliookoka, na kweli nimewaambia iko kila mahali dunia mzima kumekuwa na shida ya kanisa. Watu ndani ya kanisa hawajaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia chanzo cha hiyo vitu ni wale viongozi.
Amen.
Uliona katika kitabu ambacho nimekuambia ya kwamba hawa watu walianza kusema tunafuata Paulo. Paulo akamwambia usinifuate. Ndio maana katika hekalu la siku ya leo ukiangalia ukweli unapata mapasta 10 kwa kanisa, lakini washirika wanasema mimi napenda John. Hey, mwingine mimi napenda Joseph. Hey, mwingine mimi napenda Justus. Ni ukora. Ni tabia ya shetani.
Amen.
Tabia ya shetani hii.
Mm-hmm.
Haufai kusema mimi napenda huyu kwa sababu anahubiri akisema ya kwamba dhambi ni mzuri. Mwingine anasema ya kwamba huyu haumpendi kwa sababu anakuambia tubu.
Mm-hmm.
Wa kutubu hatapendwa. Napenda huyu kwa sababu alitabiri mtoto wangu ataenda kwa shule, alisoma, alimaliza. Ni ukora hii. Unampenda kwa sababu ya unabii aliyokutolea, ni ukora. Penda mchungaji kwa sababu anakuambia wacha dhambi, fuata Yesu. Kando na hiyo ni ukora bwana.
Amen. Amen.
Akawaambia muache hiyo. Na chanzo cha hiyo nimekuambia siku ya leo, mabishop kwa mabishop wamekulana, wachungaji kwa wachungaji wamekulana, wainjilisti kwa wainjilisti wamekulana, mitume kwa mitume wamekulana.
Yes.
Akawaambia hiyo tabia sio ya Mungu, ni tabia ya shetani. Unaangalia kwa kanisa, mtu fulani akisimama kusema maneno ya Mungu, huyo mtu maneno yake hayachukuliwi na maana. Lakini mtu mkora, mwizi, anayejifanya kwamba ni mtu ako na hekima ya Mungu ya masomo ya hii dunia, ama ni mtu anayeonekana amekaa miaka mingi katika wokovu, akisimama na kuroga watu anasema amina. Haya ni matendo tumeyaona katika habari za msalaba. Tunasikia habari za Yesu, hatusikii mawazo ya shule, hatusikii hekima yako, hatusikii utajiri wako bwana, tunasikia hekima ya Roho.
Amen.
Akawaambia kwa nini? Akawaambia ni kwa sababu ya tamaa zetu. Wewe hata hujawahi itwa ukapewa cheo cha nabii. Ukisikia nabii ametabiri umeanza kupingana, hawa wanaotanga tu ndoto zao, hata hajatabiri mzuri, angesema hivi. Wewe ndio ulimpatia ndoto, ujinga kutoka kwa shetani.
Amen.
Wakati nahubiri hili neno, wewe haukujua nitahubiri hapa. Ninaanza kuhubiri, unaniambia angehubiri hivi, angesema hivi. So ungekuja kuhubiri kabla sikuja. Wewe ndio umenipatia maneno ya kuongea hapa. Wewe ni nani?
Amen.
Akawaambia kwa sababu ya tamaa zenu.
Mtu amekuja kanisani anaimba muziki wa Injili. Mungu amemuita kwa hiyo kazi ya Injili. Wewe katika hiyo mambo ya uinjili hauhitaji nyimbo. Akianza kuimba, anajionekana, anajionyesha, huyu mtu aimbe mzuri. Unajua hapa kanisani watu wanaimbanga hivi. Kanisani wanaimbanga hivi.
Yes.
Unaanza kukosoa mwimbaji kwa sababu wewe sio mwimbaji.
Yes.
Ujinga peleka mahali nyingine.
Amen.
Injili ya Yesu ni hivi. Yesu hataki watu walio kwake wakawa na mgawanyiko. Ndio Yesu akasema neno moja ya kwamba kama ufalme mmoja utagawanyika na kuanza kupingana, ule ufalme utaangamia.
Yes.
Mahali tumefika, mabishop, mapasta, mareverend, maarchbishop, mapapa wawache ujinga wa kukulana wenyewe kwa wenyewe, wakuje kwa Yesu watubu.
Yes. Glory.
Sasa utasikia mapasta fulani katika kanisa vile nimewaambia, wengine wanakutana katikati ya wiki wakipanga vile ule mwingine watamwangamiza.
Glory.
Alafu Sunday, Bwana Yesu asifiwe, nimeona mkono wa Mungu. Hii mipango yako yenye ulikuwa unapanga Thursday vile nafaa niende, hiyo ndio mkono wa Mungu.
Yes. Sema.
That's what utasikia siku ya Jumapili. Ukiona kila mtu unaona huyu anaingia mbinguni direct. Siku ya Jumapili na siku za kuabudu ni za wakora kabisa. Nakwambia ukweli. Siku kamili ya kupata mtu, mtu akiwa peke yake, hana bishop, hana pastor, utampata vizuri. Yale mavazi amevaa leo utampata kesho amevaa mavazi ya kuonyesha matiti yote nje. Lakini leo amejistiri mzuri. Anakuja kuabudu. Ni ukora. That's why nilikataa tabia za kishetani kama hizo. Sitafanya kitu ya kufurahisha mtu yoyote. Lakini siku ya leo ukiona mtu huyo anaingia. Mpate Wednesday. Alafu anakuambia unajua hii mambo ya dunia. Mungu anasema ya dunia hii, wakati uko katika dunia unajua hii ndio inafaa ikue, ni ukora. Haya magombano yanatokana kwa sababu ya tamaa, hayatokani kwa sababu ya kitu kingine, tamaa. Na hiyo tamaa ndio ilimwangusha shetani. Ndio maana siku ya leo duniani kuna shida ya huyu shetani na sisi, tamaa. Ukiona mtu amekuja, Mungu ameingia tu kanisani ameokoka, baada ya miaka 2 amenunua gari, unaanza kusema nimekaa muda mrefu kwa hii kanisa na hata gari.
Yes.
Kuna watu wamesoma hawa wako na pesa mshahara kuliko huyu, ananunuaje gari? Huyu mtu amejiunga na vikundi vya kuabudu sanamu. Huyu mtu anataka kutoa kanisa kafara. Wewe unaogopa mtu mmoja anataka kutoa kanisa kafara, wewe uko upande gani? Huyu mtu mmoja tu akuja atoe sisi kafara, watu ambao tuko kwa Yesu, hatuko kwa Yesu. Mtu wa shetani anaweza kuja kutoa kafara kama tuko kwa Yesu. Mtu mmoja akuja afanye watu 70 watoke kwa Yesu. Hawa watu hawako kwa Yesu.
Yes. Yes. Sema.
Ndio maana shetani hatumuogopi, kwa sababu tunajua wanasema tangu mwanzo alishindwa na siku zote ni alishindwa na ni muongo.
Yes. Glory.
Na hii ni shida. Sasa utasikia hata katika vikundi vya kuimba, mwingine anasema nasikianga mzuri fulani akiimba, sasa huyo ndio mtu wangu, mmpatie aimbe. Peleka ujinga mahali pengine. Huyu mwenye anaimba za injili na usikii mzuri, anaimba za baa, anakuimbia mdogo huyu. Hatuya imbaji mzuri. Alikuwa anaimba gani? Ndio ukatae useme nataka ya huyu. Alikuimbia kwangu hapo. Hapo naanza kuniambia ya huyu sipendi, napenda ya huyu.
Yes.
Tuachane mambo ya ukora penda. Akawaambia magombano ni kwa sababu ya tamaa zenu, na hiyo tamaa inatokana na kazi ya Mungu ambaye ameweka ndani ya mtu.
Yes.
Mtu anaweza kuwa hata hajasoma, hata English hajui, lakini huyo mtu ako na neema, atakuwa mgonjwa na kuambia kwa jina la Yesu amuko. Na huyo mtu anaenda na anasikia mzuri, lakini wewe uko hapa na master na degree na hekima yote, hata huwezi kuombea mtu apone. Alafu anaanza kusema alitumia nguvu gani? Hata walimwendea Yesu, unatumia nguvu gani? Nguvu gani hiyo? Wanaomuuliza walikuwa ndani ya kanisa. Hii nguvu hatujaona sisi, wanatumia gani kuponya watu? Mbona fikiri ni mchezo? Kumekuwa na shida. Ndio maana wakati niliokoka, kama sijapatana hizi vita, Ndio wakati niliokoka nikajua kwa Mungu kila kitu ni sawa. Nilikuwa naimba hiyo wiki, hiyo mwezi, nilikuwa nashukuru. Sasa nimeingia mahali ambapo watu hawataniroga, mahali ambapo watu hawatanipatia fitina, mahali ambapo nikienda nitapata kila kitu ni shwari. Hivyo ndio nilikuwa nafikiria. Nilisikia vizuri, lakini wakati niliingia ndani na kuanza kuangalia nikapata kumbe tena ni hatari. Nilishangaa mpaka nikaambia Mungu, sasa hii kitu kweli ni ile ambayo nilikuwa nafikiria? Kwa sababu vile nilikuwa nataka nikikuja kanisani ukweli nitapata kila kitu kiko sawa. Kwa kanisa hakuna mtu atakayezungukana na kunipiga vita. Kumbe niliingia kwa kanisa nikapata bishop anataka kunitoka. Nikashangaa. Nikihubiri injili. Kuna wale wanapanga ya vile sitarudi kwa madhabahu kuhubiri. Yesu akaniambia wachana hao. Hiyo ni madhabahu moja ya siku ya Sunday. Enda dunia mzima, ambia watu watubu. Mungu akanitoa kwa madhabahu moja kupigania kwa hii madhabahu moja, akanipatia dunia mzima. Nikisimama kwa soko na hubiri, kwa gari na hubiri, kando ya mto na hubiri. Nilishatolewa katika vifungo bwana. Sasa mimi huwezi kunifunga, hakuna pastor ama bishop anaweza kunifunga kukataa kuhubiri injili. Nimepewa madhabahu dunia mzima. Hata kwa shamba yangu kwa mlango nasimama na kuhubiri injili.
Yes.
Akawauliza, tamaa hizi mbaya ndio zinafanya mpigane vita. Utapata kuna kanisa ingine hapa na ingine pale. Ile kanisa imeanza tu juzi, tayari wamenunua vyombo, wamejenga. Hii ingine inaanza kupiga vita. Unaona wale, unaona wale. Hey, hiyo kanisa, oh, huyo pastor kwa upande wa shetani. Ama hujaona vitu kama hizo? Mimi nimewahi shiriki mahali kuna makanisa kama 7 10. Wakati ninakuja napata pastor mwingine amesimama kwa gate. Ananiita, wewe unaona wa ile kanisa, wewe kuja hapa tuombe, nitakupatia uongozi. Wewe kuja hapa, hii kanisa ni mzuri, italipa school fees. Ni ukora hii. Hatuendi kanisani school fees zilipwe.
Yes.
Tunaenda kanisani tutubu dhambi, tukue watakatifu, tarumbeta ikilia tuende mbinguni. Mambo ya school fees kulipwa kanisani na vyakula watu wapate, hiyo ni marupurupu ya baadaye. Cha kwanza ni kutengeneza moyo wangu ndani ya hekalu nikuwe sawa. Akikuja sasa tunaenda bwana.
Amen.
Ndio maana ukisikia watu walio kwa Mungu wanakulana, wanamalizana, ni hiyo. Sasa wewe umesikia hata kuna wengine walisimama wakafukuza watumishi wa Mungu kwa madhabahu, kama vile ninahubiri hivi, wakamwambia kama unahubiri injili hiyo, tumekuwa kwa wokovu miaka 60 hatujawahi sikia, wewe simamia pale. Wakafunga microphone wakamwambia kwenda sasa, hiyo injili sio tunataka. Wanataka injili ya toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Sasa unatoa kwa sababu kwa hii mfuko Bwana ameona uko na 3,000. Sasa ndio hiyo ukisikia hiyo wimbo unababaika. Amekuona mpaka kwa mfuko. Si hautoi kwa sababu ya roho. Unafaa kutoa fungu la kumi. Yaani unaogopa. Ndani ya mfuko Yesu amejua niko hapa na 5,000, unatoa 50. Ah, wacha nitoe 1,000 sasa tumalizane. Ajue nimetoa. Ni ukora hiyo. Hiyo ni ukora. Sasa akawaambia hiyo shida haifai kukua ndani ya hekalu. Mahali pa kanisa ni mahali mtu alikuwa amepigwa vita na watu wa dunia, watu wa kwao wamemkataa, familia imemtupa. Akikuja anapata kanisa kumetulia, anakaa, anafarijiwa, anaambiwa hapa mambo ni mzuri, anaona tofauti ya dunia na tofauti ya kanisa, anadumu kwa kanisa. Anaenda anaambia watu wengine, kujeni, kujeni, wale mmepigwa kujeni, wale mko na magonjwa mkuje, pale mahali pako sawa, kama mwanamke Msamaria.
Amen.
Alipopata Yesu akaona yale mambo ambayo yalikuwa yamemtendekea, akasema hii wacha niambie wengine, wengine wakaambia wengine, twende. Kama huyu mama alikuwa na hawa wanawake, huo sisi na ametubu, tutafute huyu mtu. Lakini kanisa limekuwa mahali ukisimama kuhubiri injili, Bwana Yesu asifiwe, watu wanaanza kusema sadaka, huyu amekuja kwa sababu ya sadaka. Na ni ukweli, kwa sababu mtu anahubiri kidogo kidogo, Mungu anasema kama hutapanda, Mungu anasema kama hutoi sadaka, mashamba yako, kazi yako, watoto wako hawatasoma.
Huyu mtu anasikia shamba lake halitakuwa vizuri, watoto wake hawatasoma, anaenda anachukua, wacha nitoe huyu mtoto nataka aende university. Ni ukora.
Yes.
Sasa sio kwamba mtu ule amefanya katika moyo, ni vitisho. Atapata magonjwa ambayo daktari hataweza kuyatibu. Kama hivyo tunafanya, wacha nitoe. Huyo mtu ametoa kwa ukweli?
Hapana.
Ndio maana Yesu akaambia watu, yule mwanamke aliyetoa dinari 2 alitoa zaidi kuliko wale waliotoa maelfu. Na hii shida ya vita katika hekalu haiko hapa peke yake, kila dunia, kila kanisa watu wanakulana. Mtu akikuja tu na Mungu amubariki, apate wengine wanampiga vita. Mtu akiwa ndani ya kanisa kuwa na bidii, kila siku anakuja anasafisha kanisa, akona bidii na kazi ya kanisa, anajipendekeza. Mnapiga mtu vita ambaye amejitoa kuhakikisha kwamba hii kanisa itakuwa safi, wewe mwenyewe hausafishi. Unakujaga tu Sunday na kukaa. Wewe umeijua ule mtu alipanguza hizo viti. Akipanguza unaanza kupiga vita. Uko na shida, mashetani ameingia kwa kichwa yako wewe.
Yes. Nataka kuombewa.
Mtu amejitoa kwa kazi ya Mungu, sio kwamba anafanya kujipendekeza, anapigwa vita. Hii ni vitu tumeona katika madhabahu. Na nikakwambia hapa mahali tunaanza kujichunguza, na hata mimi ambao naihubiri nimekutana na watumishi wa Mungu wengi ambao wamekulana wenyewe kwa wenyewe. Ndani ya kanisa hakuna kuelewana. Baada ya ibada wanakusanyika. Wengine wanasema wacha tubaki kama wazee tuongee, kumbe wanabaki kusengenya mtu.
Yes.
Wanabaki kama wazee kusengenya mtu, wazee ambao mko na hekima, mko na miaka, mnakaaje kwa kanisa nyuma watu wameenda kusengenya mtu? Pelekeni ujinga kwa shetani kwenu.
Washindwe kabisa. Shindwe.
Badala tupange kwa kanisa, tupange makrusedi, tupange ushirika, tupange vile tutembelea wagonjwa, tunapanga ule mhubiri aliyekuja, aliyemleta ni nani?
Ni Mungu. Hey. Glory.
Unaongea na mtu alikuhubiria alienda, badala ya utubu unaongea mtu akumalingira na hubiri injili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida ya kwanza ambayo ningetaka tukapate kuijua, watu tulio kwa Kristo tujitengeneze, tukue sawa, tukue chumvi ya dunia na taa. Watu wa dunia watamani wokovu, waje waokoke, wakae ndani ya wokovu.
Yes. Glory.
Lakini mtu wa dunia anasikia pastor fulani amechukua bibi ya mtu. Unasikia Bwana anasema huyo pastor amechukua bibi ya mshirika. Wewe unaniambia huyo mtu kama alikuwa anataka kuja kwa Yesu, atakubali akuja kwa Yesu? Ya pili, bibi yake ako kwa hiyo kanisa, ataendelea kuhudumu? Mahali ambapo mabibi za watu wanachukuliwa na mapasta na mabishop hapo, huyo mtu atakubali kweli? Na unapata ni ukweli. Mabishop wangapi, mapasta wangapi wamedanganya visichana vya shule, tuende maombi kwa mlima. Hii mlima inakuanga na nini?
Hey!
Yaani Mungu anapatikana kwa mlima, kumbe sio mlima, kumbe wanaenda kulima.
Hey, glory.
Wakati wameenda kwa mlima, wamelima, mavuno yametokea, wametoroka.
Wamekimbilia madhabahu tena. Hey. Basi niombee. Hey.
Alafu mtu wa dunia anasikia watu walienda kwa mlima, akapata matokeo ya mlima ni kutoa mimba na kuzaa mapacha, watoto wa shule. Kama hiyo ndio wokovu, mubaki bwana, siokoki.
Hey. Napokea virusi huko. Basi niombee.
Shida ya injili haijatokana na shetani, imetokana na watu ambao wameipokea.
Yes.
Sisi wenyewe ndio tumefika kwa injili tukaiharibu. Watu wa dunia wakakosa kuona thamani, ladha ya injili, waje waokoke. Kwa sababu ya mimi na wewe ambao tuko kwa Kristo, matendo yetu hayawezi kuvutia mtu kwa Yesu.
Yes.
Matendo ya mapasta wamekula pesa za kanisa. Hiyo ni matendo mtu atakuja. Pasta amepewa pesa anunue masipika.
Amepelekea mtoto college, akikuja hapa Mungu ananionyesha, Mungu ananiambia hii pesa ya shule ya sadaka ya mtoto kwenda kwa shule uliiba ya kanisa. Mungu atakuzungumzia, anakuzungumzia huyu mtu anaenda ng'ambo. Peleka ujinga kwa shetani.
Ashindwe.
Wakati mtu ako na shida, Mungu anafaa kumwambia shida yake kwanza, atubu.
Amen.
Wewe umechukua pesa ya hekalu ya kununua masipika, umepelekea mtoto college, unakuja siku ya Sunday na kuambia naona huyu mama Mungu ananiambia utaenda ng'ambo, watoto wako wanaenda kununua magari. Hii yako hii yenye umeiba hii, Mungu atakwambia wewe.
Hey. Mtu anapokea tauni. Ai. Mtoto anakuwa anapata nitanunua kwa shule.
Sasa nataka nikwambie, Mungu hajakuwa na roho nzuri kwa kanisa la siku ya leo, kwa sababu kanisa la siku ya leo halipendani.
Amen. Yes.
Makanisa mengi ya hii siku ya leo hayasikizani, wapendwa. Hata ukikuwa na crusade, watu wengine wanapita wanasema huyu naye hakuna chenye anafanya. Hao ni mapasta, wengine wanacheki, angalia tu waimbaji. Au hata hana timu ya uimbaji. Na huyu mtu anasema kwa upande wa Yesu, na ile crusade inafanywa hapa iko upande wa Yesu. Huyu mtu ako upande gani?
Kwa shetani.
Glory.
Ukiambia watu mkuje crusade, hata ukialika makanisa, hata mapasta wengine hawakuji. Wakikuja wanataka wahubirie watu, watabirie wapate pesa. Ukisema hapa hakuna unabii, hapa ni kuhubiria watu dhambi, wanafunga virago wanaenda. Kwa sababu wanajua ule mtu ambaye watadanganya sasa wamefunga ile life. Hautadanganya mtu, wewe mhubiria tu. Anakuambia pastor, sasa nimeshikana, wacha tukutane tupange ingine. Kumbe alijua mlango wake wa kuibia watu, pastor aliujua na akaufunga.
Yes.
Amen.
Sasa akiondoka hapo anaanza kuambia washirika wake, nilienda hiyo crusade lakini sikuona nguvu za Mungu. Wewe kama hukuona nguvu za Mungu, kwani haukusimama hapo mpaka hizo nguvu za Mungu zionekane ndani yako? Wale watu waliokuwa pale aseme, kweli tumeona hakukuwa na nguvu ya Mungu, lakini huyu mtumishi amekuja tunaona nguvu. Ulitoroka ukaenda wapi? Kumbe wewe ndio ulikuwa na nguvu za kishetani, kutaka kupeleka mahali pa Mungu. Mungu akataka kurekebisha, ukakataa, ukabeba virago kama shetani ukielekea kwako.
Yes.
Wapendwa, nitawaambia neno moja. Kama tutakubali sisi tuliookoka tukue na lengo moja. Mwinjilisti apende mwinjilisti mwenzake, pastor apende pastor mwenzake, watu tuliookoka wote tuwapende. Tuchukue watu na mzigo wa Mungu, na kila mtu ajitoe, tuache ukoo na unafiki, na kila mtu aelewe makusudi ya Mungu aliyemuumbia. Wacha kupiga mtu vita. Wewe kama Mungu alikuandikia hata baisikeli hautakuwa nayo, sio dhambi. Kosa baisikeli uingie mbinguni kuliko kuwa na magari na mandege na kuzimu na teremsho. Faida ni gani? Ukiona mtu amenunua kagari, sasa watoto wangu nilisomesha hata kuliko huyu mama, sasa watoto wako wanatembea na magari. Kutembea na magari ndio kwenda mbinguni?
Hapana.
Mtu kuenda ng'ambo na kuoa mzungu na kukuja naye hapa Khwisero, na hiyo ndio mkono ya Mungu. Na hajatubu. Mzungu mwenyewe amekuja hapa na kakinyasa, bibi ya mtu anakuja kanisani na vipicha, anapiga kanisa na ako na kakinyasa. Ati huyu ameoa mzungu. Watu wanasema, hey, mtoto wa fulani ni mzuri, hey, Mungu amembariki, ameoa mzungu. Kumbe ameoa msharati. Huwezi kuoa mtu uko na hekima na anakuja kanisani na kinyasa, bibi yako anakuja kwa kanisa, hata huwezi kaa hapa, akikaa hapa pastor anaona paka ndani. Sasa unasema ni bibi ya mtu, huyu ni mwendazimu huyu.
Glory.
Sasa nitamalizia nikisema hivi. Lengo la Mungu kwa watu tuliookoka, tukue na roho safi.
Yes.
Bwana Yesu sana. Wakati tunasema kitu ndani ya kanisa, watu wachukue katika ukweli. Watu wakasimame wima, wakasema tumesikia pastor anasema tunataka tununue vyombo. Watu wanasema hii vyombo kweli ni vya ukweli. Lakini kama uliwahi ibia watu mara ya kwanza, alafu ukuje kwa kanisa useme tena unataka kununua vyombo, nani atatoa? Utasikia jirani yake anamwambia hizo zinaenda kukuliwa na mtoto hizo. Na ni ukweli, kwa sababu mara ya kwanza zilikuliwa, mara ya pili watu wako na uoga. Ukihubiri injili, ukisema Mungu atawalaani mashamba yenu, watu wamekauka, kumbe wewe ndio ulishalaaniwa. Unaambia watu ati Mungu atalaani wao, kumbe wewe ndio wa kwanza kulaaniwa na Mungu.
Hey. Hey.
Because injili ya siku ya leo mapasta hawataki kujikosolewa.
Mapasta wengi, wahubiri wengi, viongozi wengi ndani ya kanisa hawataki waguswe, wao ndio kusema. Utatafuta kanisa la dini ama kanisa ya shetani ndio useme, lakini kwa Yesu hata utapigwa viboko na utashangaa na kuambia ukweli.
Yes.
Utaenda kwa nyumba ukisema hiyo sio wokovu na umecharazwa, hata kama wewe ndio ulitoa shamba.
Yes.
Nataka nimalizie nikisema hivi, itakuwa ni vizuri tulie kwa Kristo, mambo ya dunia yasipatikane kwetu. Paulo anasema tu, mimi siko na shida na walevi, makahaba, wachoyo, sina shida nao, niko na shida na huyu anayesema Bwana Yesu asifiwe na anamchukua bibi ya mshirika. Na pastor anaona ni mtu mwaminifu, ndio tajiri kanisani, haguswi. Pastor anamwambia wacha tu wapendwa, watu wajitenge na dhambi. Pastor hataki kuzungumzia huyu mwizi. Unajua kwa makanisa mengi hata mapasta ambao hawajasimama vizuri, mtu akikosa hawezi kumkosoa. Hii injili kama amekunywa pombe tu, watamwambia wapendwa, tujitenge na dhambi, hizi ni siku za mwisho. Dhambi gani? Tujitenge na dhambi gani? Ulevi. Ambia walevi. Tuhubiri injili kama injili ya Papa. Ati Mungu anawapenda, Mungu hataki shida. Shida gani? Lazima waambie watu chenye Mungu hataki. Mungu hataki wizi. Tajia watu hatari za wizi. Sio kuguzaguza huko injili ati mtoto wako ako katika injili, hasa hautaki kuzungumza hapo. Bibi yako ako katika injili, hautaki kutaja. Unakwepea huko na huko. Injili za Katoliki. Lakini tukipatana na wewe, kwa sababu mimi Mungu ameniita kwa hii kazi, mimi nitakueleza hii hii na hii ni mbaya. Toka mahali hapa kuja hapa na tuende mbinguni. Wewe kataa, kuzimu hautaweza kuikwepa. So lengo la Mungu kwa wale ambao wamesikia injili, tafadhali wapendwa, tuache kukulana wale tulio kwa Kristo. Wacha dunia yaangalie nuru iliyo ndani ya Mungu katikati yetu, watu wakuje kwa Yesu waokoke. Ndio maana nimekuambia Paulo hakukuwa na shida na walevi, lakini Paulo alisema na hata mtu ambaye anasema ameokoka na ni mchawi. Watu umesikia pastor akikwambia nini? Alikuwa anasema ni mtu wa kola. Alafu anakuambia ni mama kanisa, ni mama licho. Na ni mchawi akupaka na nyoka na chura. Alafu anakuambia tu huyu aguzu atiende amelipia pastor nyumba rent. Wewe hujapatana na mapasta. Sio mambo ya rent itafanya tuende mbinguni. Ni mambo ya kudumisha utakatifu.
Yes.
Wewe nunulia hata nipatie sadaka, hata toa ng'ombe yako nipige nikienda kwa nyumba. Lakini kama huko utakatifu nitakula ng'ombe nishibe, niambie Mungu fadhili zako za dumu. Nimeshiba nyama, lakini anayetoa anaenda kuzimu. Kuna faida. Mimi sifanyi kazi, nataka nikikula ng'ombe yako na Mungu naye anasema huyu ametoa ng'ombe na huyu ambaye amekula wote mbinguni. Lakini siku ya leo mwenye kutoa akuzimu, mwenye kuipokea ndiye anaingia mbinguni. Hiyo ni injili gani? Tujitenge na uovu. Kila mtu ampende mwenzake kama vile anavyojipenda. Kila mtu akubali kazi ya Mungu ambaye Mungu ameweka kwa mwingine. Tuachane tabia za watu wa dunia kama tabia za watu wa serikali. Hao ndio wanatukana nao. Unasikia Ruto amesimama ametusi Raila, Raila pia amesimama amemtusi. Alafu hapa kanisani pia unasikia tabia kama hizo. Nikikupata ujue mahali utatorokea. Wacha tuamini. Yesu tunasema ni asante kwa hilo neno. Yule ambaye amelisikia wacha alikubali. Asiingize siasa na ujuaji. Asianze kujifariji. Wacha akanishughulikie nikamsaidie awe chombo safi aingie mbinguni na itakuwa ni vyema. Kwako Yesu Mungu aliye hai tumeomba na tumeamini. Pigie Yesu makofi.